Selous TV, tupo pamoja.
Eneo hili ni eneo tajiri kwa sababu hapa ardhini kuna rasilimali, na rasilimali tulionayo hapa ni ya kinywe, Kimwena tunaita bunyu, lugha ya kigeni inaitwa graphite. Hapa chini tuna tani milioni 152, milioni 152 tani za kinywe, na imesambaa eneo lote hili. Umeanza kuona makampuni yanakuja, mengine ya muda mrefu, lakini muda mrefu huo unataka kuwa wa faraja. Tumetoka pale Namikulo, eneo lile lina kampuni ya Uranex. Hapa jirani tuna kampuni ya Lindi Jumbo na Mgurugai Chikwale kuja mpaka Chiundu, inaunganisha na eneo la Ngombe kidogo, na huku mpakani Mto Mkuru kuna kampuni ya Ngwena, huku na Milanje kuna kampuni nyingine ya Pako. Makampuni haya yanataka kuchimba rasilimali ya taifa iliyoko huku chini, lakini tumewambia msianze mpaka serikali tukae na nyie mtuambie serikali yetu inanufaika na nini, wilaya ya Ruangwa huko Ginywe iliko inanufaika na nini, na vijiji vinavyozunguka mgodi vinanufaikaje. Leo ninapozungumza, timu ya majadiliano ya serikali inayoongozwa na Profesa Kabudi iko Ruangwa, wanaendelea kuja kukagua huku walioyasikia kwenye majadiliano. Walishaanza majadiliano na kampuni ya Uranex, Ngwena, Jambo, wanaendelea vizuri. Walipomaliza na kampuni ya Lindi Jumbo, na sasa hivi Lindi Jumbo inakamilisha upatikanaji wa fedha za kutosha kuendelea na mradi. Uranex na Ngwena wanakamilisha majadiliano yao. Mnaweza muone maafisa wakuu wanapita hapa kuona maeneo haya, wataenda huko, watapita huku, wataangalia huko. Hiyo ndio timu ya majadiliano ya serikali ambayo pia imejadiliana kwenye mgodi wa North Mara, kwenye mgodi wa Bulyanhulu, kwenye mgodi wa pale Kahama na migodi mingine. Na wenzetu kule tayari, na hiyo faida inakuja pia na huku. Nachowasihi wazee wangu, mama zangu na vijana, tujipange vizuri na fursa ambazo zitapatikana kupitia migodi hii.
Selous TV, tupo pamoja.